Ningependa kunukuu kauli ya Papa Francis aliyosema ya kwamba hatupaswi kuwabadili wasio wakristo kuwa Wakristo. Papa Francis amesema kauli hii alipokuwa kati ya shule mojawapo huko Rome, na ningependa ninukuu Kiingereza. Papa Francis amesema kwamba Pope said Christians should never seek to convert unbelievers. Anyone who proselytes is not a disciple of Jesus. Kwa kusema hayo, amesema ya kwamba mtu kama ni Muislamu au ni Mhindu au hana dini yoyote ile, wote sisi ni watoto wa Mungu, wala hakuna haja ya kumbadilisha awe Mkristo. Lakini kauli hii ya Francis inaenda kinyume na agizo aliloliacha Yesu alipokuwa anakwenda zake mbinguni. Tukiangalia kile kitabu cha Mathayo 28 na ile fungu la 18 mpaka 20, maandiko yanasema Yesu akaenda kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote ya mbinguni na duniani, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi niko pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Yesu Kristo alipokuwepo hapa duniani aliacha wanafunzi, na wanafunzi hawa wangelizipeleka habari za Kristo mpaka miisho ya ulimwengu. Wangezipeleka vipi hizi habari? Wangezipeleka hizi habari kwa kuwaeleza wengine kuhusu mambo ya Yesu, ya kwamba Yesu ndiyo Mwokozi, ya kwamba Yesu ndiyo mpanyaji, ya kwamba Yesu pekee kwa imani yake ndiyo wenye uwezo wa kutuondolea dhambi. Hiyo maana yake ni kuwabadilisha watu kutoka kuwa wa mataifa na kuwa Wakristo. Lakini kauli hii imesema ya kwamba hatupaswi kuwabadilisha watu, kuwatoa huko waliko na kuja kwa Kristo, na mtu atakayefanya hivi yeye si mwanafunzi wa Yesu. Kauli hii inatatanisha sana. Lakini kama Yesu Kristo alisema ya kwamba mkinipenda mtazishika amri zangu, anamaanisha kwamba wanafunzi wa Yesu inapaswa wazishike amri zake. Kauli hii inadhihirisha ya kwamba wasio wanafunzi wa Yesu hawatazishika amri. Kwa maana hiyo, anashinikiza au anapendekeza watu waishi pasipo kuzifata amri za Mungu. Itamana kwamba kama ni mwizi aendelee kuwa mwizi, kwa sababu hatupaswi kumbadilisha kuja kwenye tabia ya Yesu. Kama ni mzinzi aendelee kuwa mzinzi, kama ni mwongo aendelee kuwa mwongo. Hatupaswi kuwapelekea neema Yesu anayotaka. Lakini vile vile tukisoma katika kile kitabu cha Ufunuo sura ya 14, Ufunuo 14:6 hadi 10, maandiko yanasema, kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakao juu ya nchi, na kila taifa na kabila na lugha na jamaa. Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji. Kisha mwingine malaika wa pili akafuata akisema, umeanguka, umeanguka Babeli, mji ule ulio mkubwa, maana ndio uliowanywesha mataifa yote mvinyo wa ghadhabu ya uasherati wake. Na mwingine malaika watatu akafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudia huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo wa ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji katika kikombe cha hasira yake, naye atateswa kwa moto na kiberiti mbele ya malaika watakatifu na mbele za mwana-kondoo.
Tukijifunza kitabu hiki cha Ufunuo sura ya 14 tunapata habari za ujumbe wa malaika watatu. Ujumbe wa malaika watatu hawa ni wajumbe wa kibinadamu. Wajumbe wa kibinadamu hawa wanapeleka habari njema za ufalme wa Mungu kwa kila taifa, lugha na jamaa. Kwa maana ya kwamba hawa wanawabadilisha watu na kuwaleta kwa Kristo. Kwa maana hiyo, kauli aliyoiongea Francis anataka watu tusipeleke habari njema ya ufalme wa Mungu, tuache watu katika dhambi zao. Hii ni inapingana na lile fungu la Mathayo 28 na hili fungu la Ufunuo 14. Tukisema kuwa Papa anapinga kauli ya Biblia tunakuwa hatukosei. Kwa hiyo ndugu zangu, cha kupenda kuwaasa ni kwamba tumekaribia kufika nyumbani, na tunapokaribia kufika nyumbani mambo mengi yanaibuka yasiyofaa. Inapaswa tumtazame Kristo, inapaswa tumwangalie Mungu. Hii hapo ndipo penye tumaini letu. Ninakusihi mpendwa, uchunguze kwa makini kauli hizi zinataka kutupeleka ni wapi. Ni kweli ya kwamba Kristo marejeo yake yamekaribia sana, na haya alituonya ya kwamba watabadili majira na sheria. Mungu akubariki na usiache kufuatilia. Karibu sana.